Dada, mambo vipi bwana?
Poa vipi?
Unatokea wapi na wewe?
Mimi natokea Tunduma, boda ya Janja.
Tazama pale kwanza. Unawaambia vipi na dada wengine ambao wapo Dar es Salaam, wewe umetoka Tunduma huko mbali, umekuja kuitazama Simba?
Kwanza tumeenjoy, safari ilikuwa salama japo tumekutana na vikwazo mbalimbali kama ajali, lakini Mungu ametuepushia mpaka tumefika leo.
Ndio.
Yaani leo ni leo, lazima panchimbike.
Umeona wewe umemwandika Kamara, unamkubali sana Kamara.
Nampenda.
Ndio.
Yaani aliko huko, I love you Kamara. Ana bao lake hapa.
Unampenda
Akitoka huko aje amalize na huko.
sana. Akutafute au sio?
Anitafute.
Yes.
Tunaenda naye boda tukamchangamshe.
Ndio. Bwana, watu wa Tunduma wanasifika kwamba nyie watu ambao mna pesa kule Tunduma.
Yaani hela ipo, sio hela tu. Yaani tuna hela, tuna utajiri, tuna uchawi pia.
Ndio.
Yaani leo tumebeba.
Kwa hiyo leo mmejipanga kivyovyote vile.
Tumebeba, tunavuka baba.
Tuko full baba.
Mwarabu jana amekuja hapa kwenye uwanja kufanya mazoezi, amepita kwenye mlango ambao sio rasmi.
Hapo ndo amekosea.
Ukiona hivyo anatuogopa, anatuogopa.
Yaani hapo ndo amefeli.
Yaani na akayakanyaga.
Bora angejipeleka tu.
Ndio.
Amewaiga utopolo, wamemdanganya.
Ndio.
Sasa kule kayakanyaga. Yaani kwa Kiswahili
Mashabiki wa Yanga wamealikwa na Almasi, wanakuja kuwasupport. Kwa hiyo hawana wasiwasi, wana uhakika wanapata mashabiki.
Tunawaambia waje, tunawashinda wote kwa pamoja.
tukishatoka kwenye game tunaomba kama walivyokuja waende nao ndugu zao, wapeleke walikowatoa.
Ndio. Ndio.
Kabisa.
Yaani hapa tunavuka.
Nyie jeuri, mbona mna jeuri sana? Mmefungwa goli mbili kule lakini bado mnajiamini sana.
Kwanza blaza, tuliona mpira tuliocheza.
Ndio.
Tulicheza mpira lakini kumaliziaje hatuna.
Ba.
Lakini tulivorudi tumejipanga kisawasawa. Yaani uchawi wote tumebeba, Wasumbawanga, Malawi, Vwawa.
Kiko hapa.
Yaani kila kitu Mwarabu
Hakuna kinachoshindikana.
Ndio.
ameatimba.
Sasa mbona mnachanganya huku uchawi, huku kuna mchungaji, hamueleweki yani.
Baba.
Mwamposa mwenyewe yani tutampa kidogo.
Ndio.
Anavoomba, yani anaomba yeye, ndio maana anakuambia kila kitu kinaenda na Mungu.
Ndio.
Hata huyo mchawi mwenyewe aliletwa na Mungu.
Baba imani. Kikubwa imani.
Imani, yani hapa tunaenda na imani baba. Hapa ameatimba.
Sawa bwana, huku kuna mama mwingine naye
Tunduma we.
Yes.
ameandika Awa. Wewe unamkubali Awa zaidi?
Yes.
Namkubali sana.
Ndio.
Mimi namkubali Jeshi Awa.
Haya, wewe unategemea mategemeo gani kwenye mchezo?
Mimi nategemea tutashinda 4-0.
Ndio. 4-0.
4-0.
Mbona kila mtu 4-4 au mshakalili tayari?
Hapana, hatujakalili.
Au mmechungulia?
Yaani uhakika tunao.
Ndio.
Ndio maana tumetoka boda hadi hapa.
Ndio. Bwana sawa, ndiko na washabiki wa Simba bado naendelea kuzungumza nao. Huyu ni ndugu yangu bwana, tulikutana mara mwisho Kariakoo nakumbuka.
Naam, Sako Simba.
Ndio, Sako.
Morali huwa wachezaji pia wanakuwa na morali zaidi. Kwa hiyo tumetoka Tunduma kufika hapa, tuna uhakika matokeo yatapatikana.
Ndio.
Ndio, ndio.
Neno moja kwa shabiki wa Simba ambaye yupo nyumbani, yupo Dar es Salaam, wewe umetoka Tunduma umekuja kuitazama Simba.
Ndio. Kwa muda huu popote alipo anaposikia matangazo haya, ukifika majira ya saa 10 asogee maeneo ya ambapo popote ambapo anaonyesha mpira, ambayo yuko hapa Dar es Salaam asogee, tupo Benjamin Mkapa live bila chenga.
Ndio. Ndio.
Uhakika karibuni sana.
Una uhakika kwa hiyo leo unafuzu?
Mimi nina 100%, 100% kabisa.
Sawa, mimi nitakutafuta mara baada ya mchezo kuisha.
Baba, nimesafiri, nimeenda Malawi kutafuta upupu.
Ndio. Ndio. Umeenda kuchukua dawa?
Nimeenda Malawi kutafuta upupu.
Ndio.
Kuchanganya na mafuta ya Mwamposa tunashinda.
Uhakika.
Uhakika 100%.
Sawa. Bwana, kuna mzee pia hapa tupo naye ametokea Kongo,
Hey.
Ya.
amekuja kuitazama Simba. Bwana, wewe umesafiri mbali kweli kweli mpaka kuja hapa.
Yani kwa ajili ya timu yangu ya Simba Sport Club.
Ndio. Ndio.
Uhakika leo
Ndio.
Wewe mchezaji gani kwanza unamkubali zaidi?
wachezaji wapo wengi, wachezaji wote 11 na waamini, lakini leo hii lazima Ateba afanye mambo yake au afanye yake, na golikipa wangu Kamara.
Ndio. Kama ndio.
Yani kwa leo hii nadhani watapata goli hata hili hata moja hapa ndani ya Benjamin Mkapa.
Hata moja hamna goli.
Juxman Montana, niko hapa leo ndani ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo kwako wewe unaiona Simba ikivuka hatua robo finali?
Lazima leo tunatoboa. Leo 100% tunatoboa tena kwa bao 4 na kuendelea.
100%. 100% bila shaka.
Kipindi cha kwanza goli 2, kipindi cha pili tunamalizia mshono.
Kabisa.
Ndio.
Tunamalizia mshono hapa ndani ya Dar es Salaam hapa.
Uhakika.
Hii ni uhakika.
Yupo dada yetu mrembo hapa.
Sogea huko nawe dada. Dada, mambo vipi bwana?
Poa vipi?
Unatokea wapi na wewe?
Mimi natokea Tunduma, boda ya Janja.
Tazama pale kwanza. Unawaambia vipi na dada wengine ambao wapo Dar es Salaam, wewe umetoka Tunduma huko mbali, umekuja kuitazama Simba?
Kwanza tumeenjoy, safari ilikuwa salama japo tumekutana na vikwazo mbalimbali kama ajali, lakini Mungu ametuepushia mpaka tumefika leo.
Ndio.
Yaani leo ni leo, lazima panchimbike.
Umeona wewe umemwandika Kamara, unamkubali sana Kamara.
Nampenda.
Ndio.
Yaani aliko huko, I love you Kamara. Ana bao lake hapa.
Unampenda
Akitoka huko aje amalize na huko.
sana. Akutafute au sio?
Anitafute.
Yes.
Tunaenda naye boda tukamchangamshe.
Ndio.
Bwana, watu wa Tunduma wanasifika kwamba nyie watu ambao mna pesa kule Tunduma.
Yaani hela ipo, sio hela tu. Yaani tuna hela, tuna utajiri, tuna uchawi pia.
Ndio.
Yaani leo tumebeba.
Kwa hiyo leo mmejipanga kivyovyote vile.
Tumebeba, tunavuka baba.
Tuko fulu baba.
Mwarabu jana amekuja hapa kwenye uwanja kufanya mazoezi, amepita kwenye mlango ambao sio rasmi.
Hapo ndo amekosea.
Ukiona hivyo anatuogopa, anatuogopa.
Yaani hapo ndo amefeli.
Yaani na akayakanyaga.
Bora angejipeleka tu.
Ndio.
Amewaiga utopolo, wamemdanganya.
Ndio.
Sasa kule kayakanyaga. Yaani kwa Kiswahili
Mashabiki wa Yanga wamealikwa na Almasi, wanakuja kuwasupport. Kwa hiyo hawana wasiwasi, wana uhakika wanapata mashabiki.
Tunawaambia waje, tunawashinda wote kwa pamoja.
tukishatoka kwenye game tunaomba kama walivyokuja waende nao ndugu zao, wapeleke walikowatoa.
Ndio. Ndio.
Kabisa.
Yaani hapa tunavuka.
Nyie jeuri, mbona mna jeuri sana? Mmefungwa goli mbili kule lakini bado mnajiamini sana.
Kwanza blaza, tuliona mpira tuliocheza.
Ndio.
Tulicheza mpira lakini kumaliziaje hatuna.
Ba.
Lakini tulivorudi tumejipanga kisawasawa. Yaani uchawi wote tumebeba, Wasumbawanga, Malawi, Vwawa.
Kipo hapa.
Yaani kila kitu Mwarabu
Hakuna kinachoshindikana.
Ndio.
ameatimba.
Sasa mbona mnachanganya huku uchawi, huku kuna mchungaji, amuelewekeleweki yani.
Baba.
Mwamposa mwenyewe yani tutampa kidogo.
Ndio.
Anavoomba, yani anaomba yeye, ndio maana anakuambia kila kitu kinaenda na Mungu. Hata huyo mchawi mwenyewe aliletwa na Mungu.
Baba imani.
Imani, yani hapa tunaenda na imani baba. Hapa ameatimba.
Sawa bwana, huku kuna mama mwingine naye
Tunduma we.
Yes.
ameandika Awa. Wewe unamkubali Awa sasa hivi?
Yes.
Namkubali sana.
Ndio.
Mimi namkubali Jean Ahoua.
Haya, wewe unategemea mategemeo gani kwenye mchezo?
Mimi nategemea tutashinda 4-0.
Ndio. 4-0.
4-0.
Ah, mbona kila mtu 4-4 au mshakalili au mmechungulia?
Hapana, tujakalili. Yaani uhakika tunao.
Ndio.
Ndio maana tumetoka boda hadi hapa.
Ndio. Bwana sawa, ndiko na washabiki wa Simba bado naendelea kuzungumza nao. Huyu ni ndugu yangu bwana, tulikutana mara mwisho Kariakoo nakumbuka.
Naam, Sako Simba.
Ndio. Sako dada, mambo vipi bwana?
Poa vipi?
Wewe unatokea wapi na wewe?
Mimi natokea Tunduma, boda ya Janja.
Tazama pale kwanza. Unawaambia vipi na dada wengine ambao wapo Dar es Salaam, wewe umetoka Tunduma huko mbali, umekuja kuitazama Simba yako.
Kwanza tumeenjoy, safari ilikuwa salama japo tumekutana na vikwazo mbalimbali kama ajali, lakini Mungu ametuepushia mpaka tumefika leo.
Ndio.
Yaani leo ni leo, lazima panjimbike.
Mbona wewe umemwandika Kamara, unamkubali sana Kamara.
Nampenda.
Ndio.
Yaani aliko huko, I love Kamara. Ana bao lake hapa.
Unampenda sana.
Akitoka huko aje amalize na huko.
Akutafute au sio?
Anitafute.
Yes.
Tunaenda naye boda tukamchangamshe.
Ndio. Bwana, watu wa Tunduma wanasifika kwamba nyie watu ambao mna pesa kule Tunduma.
Yaani hela ipo, sio hela tu. Yaani tuna hela, tuna utajiri, tuna uchawi pia.
Ndio.
Yaani leo tumebeba.
Kwa hiyo leo mmejipanga kivyovyote vile.
Tumebeba, tunavuka baba.
Tuko fulu baba.
Mwarabu jana amekuja hapa kwenye uwanja kufanya mazoezi, amepita kwenye mlango ambao sio rasmi.
Hapo ndo amekosea.
Ukiona hivyo anatuogopa, anatuogopa.
Yaani hapo ndo amefeli.
Yaani na akayakanyaga.
Bora angejipeleka tu.
Ndio.
Amewaiga utopolo, wamemdanganya.
Ndio.
Sasa kule kayakanyaga. Yaani kwa Kiswahili
Mashabiki wa Yanga wamealikwa na Almasi, wanakuja kuwasupport. Kwa hiyo hawana wasiwasi, wana uhakika wanapata mashabiki.
Tunawaambia waje, tunawashinda wote kwa pamoja.
tukishatoka kwenye game tunaomba kama walivyokuja waende nao ndugu zao, wapeleke walikowatoa.
Ndio. Ndio.
Kabisa.
Yaani hapa tunavuka.
Nyie jeuri, mbona mna jeuri sana? Mmefungwa goli mbili kule lakini bado mnajiamini sana.
Kwanza blaza, tuliona mpira tuliocheza.
Ndio.
Tulicheza mpira lakini kumaliziaje hatuna.
Ba.
Lakini tulivorudi tumejipanga kisawasawa. Yaani uchawi wote tumebeba, Wasumbawanga, Malawi, Vwawa.
Kipo hapa.
Yaani kila kitu Mwarabu
Hakuna kinachoshindikana.
Ndio.
ameatimba.
Sasa mbona mnachanganya huku uchawi, huku kuna mchungaji, amuelewekeleweki yani.
Baba.
Mwamposa mwenyewe yani tutampa kidogo.
Ndio.
Anavoomba, yani anaomba yeye, ndio maana anakuambia kila kitu kinaenda na Mungu. Hata huyo mchawi mwenyewe aliletwa na Mungu.
Baba imani.
Imani, yani hapa tunaenda na imani baba. Hapa ameatimba.
Sawa bwana, huku kuna mama mwingine naye
Tunduma we.
Yes.
ameandika Awa. Wewe unamkubali Awa sasa hivi?
Yes.
Namkubali sana.
Ndio.
Mimi namkubali Jean Ahoua.
Haya, wewe unategemea mategemeo gani kwenye mchezo?
Mimi nategemea tutashinda 4-0.
Ndio. 4-0.
4-0.
Ah, mbona kila mtu 4-4 au mshakalili au mmechungulia?
Hapana, tujakalili. Yaani uhakika tunao.
Ndio.
Ndio maana tumetoka boda hadi hapa.
Ndio. Bwana sawa, ndiko na washabiki wa Simba bado naendelea kuzungumza nao. Huyu ni ndugu yangu bwana, tulikutana mara mwisho Kariakoo nakumbuka.
Naam, Sako Simba.
Ndio. Sako.